Na mwisho wa taarifa za michezo, mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye Dira ya Wiki ambazo tulikuwa tumekuandalia siku hii ya Ijumaa. Madaktari wametangaza kuanza mgomo katika kipindi cha saa 44 zijazo kufuatia kujeruhiwa kwa katibu mkuu wa chama cha madaktari, Daktari Davji Atellah. Matabibu wamelaani ukatili wa polisi dhidi ya wafanyikazi wa afya wakati wa maandamano hapo jana hapa jijini Nairobi kutokana na kuchelewa kupewa kandarasi kwa wanagenzi baada ya kuhudumu kwa zaidi ya mwaka mzima. Innocent Ogaro anaarifu zaidi.
Ni wanagenzi wakizunguka mitaa ya Nairobi siku ya Alhamisi kwa maandamano baada ya kucheleweshwa kwa barua za utendakazi, ambapo polisi walianza kuwarusha vitoza machozi, wengi wakiwa wamejeruhiwa katika kipindi hicho. Miongoni mwao katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atellah.
We feel like this is an onslaught on doctors, whatever happened yesterday, a direct attack on our leadership in the healthcare workforce is actually an attack on all the doctors, the medical fraternity.
We call upon IPOA and the IG to initiate disciplinary action against the rogue officer and to arrest him and prosecute him for attempted murder on the SG and causing grievous bodily harm on our young members.
Katika maelezo kwa vyombo vya habari hii leo jijini Nairobi, madaktari wamekashifu vikali ukatili wa polisi dhidi ya wafanyakazi wa afya, wakiitaka serikali kupitia mambo ya ndani ya wizara kumfikisha mtuhumiwa huyo ambapo saa 48 aliposajili.
Amnesty Kenya calls on the relevant authorities to conduct swift, thorough and impartial investigations into this shocking incident. We urge the Independent Policing Oversight Authority to expedite its inquiry and ensure accountability to all those responsible for this unjustifiable act of force against peaceful protesters.
Na chama cha madaktari cha Kenya kinawapa mawaziri wake makataa ya masaa 44 hadi Jumatatu, na wasipofanya kile ambacho tutawaambia wafanye, siku ya Jumatatu tutawaita madaktari wote katika nchi ya Kenya waje Nairobi ili tuandamane katika wizara ambazo ni husika.
Katibu wa tawi la Nakuru KMPDU Daktari Steve Omondi alilaani kitendo hicho akisema polisi wanatarajiwa kutoa usalama kwa waandamanaji wala sio kuwadhuru.
Davji's only mistake was to remind the government of its duty to employ doctors and nurses to serve Wanjiku. For as long as the hospitals still grapple with a severe shortage of staff, lack of drugs, demotivated staff for lack of promotions, partisan policies and paltry funding, they had better prepare, because we will keep crying in the streets until our voices are heard.
We know money had been set aside to post these interns. So we are not going to relent until all those interns have been posted to the places where they are supposed to be working.
Mwenyekiti Daktari James Githinji huko Thika, tawi kuu la KMPDU, aliwaambia waandishi wa habari kuwa watarudisha operesheni huku polisi aliyemrushia vitoza machozi kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Kwa sasa Daktari Atellah anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi, wanachama wa chama cha matibabu Kenya wakielezea haja ya haraka katika kutatua suala la utumishi wa mafunzo kwa madaktari wapya. Aidha, wameitaka hazina ya taifa kutenga rasilimali za kutosha ili kusaidia wataalamu wa afya wa kizazi kijacho. Innocent Ogaro, KTN News.
Sasa Kenya iko tayari kupeleka kikundi cha maafisa 1000 wa polisi nchini Haiti ili kuongoza mataifa kadhaa kusaidia kurejesha amani na utulivu katika taifa hilo la Karibia linaloongozwa na